Naitwa Edson Kiratu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao tulikuwa tunawatetea Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 18 tukiwa na jopo la mawakili wenzangu hapa. Leo ilikuwa ni hukumu kama ambavyo wote wameweza kufuatilia. Sasa kwenye hukumu hii kwanza tunashukuru mahakama kwamba imetenda haki kwa kufanya maamuzi ambayo tunaamini kabisa yamezingatia yale ambayo ilikuwa ndio uhalisia. Lakini pamoja na kuishukuru mahakama kwenye maamuzi, tunaamini yapo baadhi ya maeneo ambayo tulistahili pengine kupata zaidi, tumepata pungufu ya kiwango. Kwa mfano, utaona mahakama imesema imebatilisha maamuzi ya Baraza Kuu, lakini imeachia maamuzi ya kamati kuu, kwa maana kwamba CHADEMA itatakiwa iende ikazingatie sheria pamoja na taratibu za chama kwenda kuwasikiliza kwenye ngazi ya Baraza Kuu peke yake. Lakini sisi tunaona ilitakiwa maamuzi kuanzia ya kamati kuu yalitakiwa yaweze kubatilishwa. Kwa mfano, hoja anavyosema waliitwa alafu kuto kufika kwao, kwa maana kwamba hakuleta uthibitisho wote wa kuonyesha walikuwa Dodoma na sehemu nyingine, ni hoja ambayo sisi kidogo tumeona haijakaa sawa, kwa sababu sitegemee kama kuna uthibitisho mkubwa zaidi ya mtu amekula kiapo. Kwa hiyo kiapo chake kilitosha. Kama upande wa mjibu maombi kwa maana ya CHADEMA alikuwa na hoja kwamba watu hawakuwa Dodoma, angetakiwa alete yeye sasa kuonyesha kwamba walikuwa wapi, labda pengine walikuwa makao makuu ya chama, angezungumzia. Kwa hiyo waleta maombi wanajua walikuwa Dodoma, ndio maana wakazungumza hivyo. Lakini vile vile swala la usalama, ukisema mtu akitishiwa usalama alitakuwa mpaka alete uthibitisho wa kwenda kuripoti labda kwenye vyombo kama polisi. Mtu yupo Dodoma ameitwa Dar es Salaam, tishio lake lipo Dar es Salaam. Sasa sijui angekuja huku kwenye tishio ndio aende akatoe taarifa ili auawe akiwa njiani pengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunaamini labda kwenye hilo litakuwa litazamwe kwa namna ambayo ni ya tofauti zaidi. Na mbali ya hiyo, sehemu nyingine ambayo tunafikiri pia kwenye maamuzi haijaenda sawa ni ile kuto kuzingatia sehemu E ya katiba ya chama ambayo inasimamia taratibu za nidhamu za wabunge pamoja na mamea wa CHADEMA. Ukisema kwa sababu CHADEMA walikuwa hawatambui ndio wasizingatie katiba, kwa sababu utaratibu unajulikana. Anayetambua hadhi na nafasi ya ubunge sio chama, ni swala la kikatiba, ni swala la kisheria. Kwa sababu tukiruhusu hivyo, kuna siku watu watasema mtambui rais, alafu watashindwa kumheshimu rais kwa sababu ya hiyo. Kwa lazima tufike mahala kama ni jambo la kisheria tuangalie, je, swala la ubunge wao limepingwa popote? Watu wamekuwa gazetted, maana yake ni kitu ambacho kinajulikana, wale ni wabunge, halina mjadala. Kwa hiyo tuitegemea, kwa sababu tayari ni wabunge kwa mujibu wa sheria, chama hata kama hakitambui au hakipendi kutambua, kilikuwa ni lazima kihakikishe kinazingatia taratibu, kwa sababu tayari ni jambo ambalo sheria imeweka utaratibu mzuri.